Jiunge na Shilombo Mission TV.
Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.
Na tumeimba wimbo ule namba 98. Kitabu chako kama kipo karibu, nikukaribishe ufungue huo wimbo, tupitie japo kwa uchache, alafu tuingie kwenye ibada hii ya leo. Fungu la kwanza, mtunzi anasema, nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe uinuke ufuni. Nilikupa miaka yangu duniani ili upate kuinuka uishi mbinguni. Nimekuleta huku duniani, nimekuletea huku duniani pendo na wokovu vyatoka mbinguni. Nimekunyima basi nini wewe? Umenipa nini? Nimekunyima nini wewe? Wewe umenipa nini? Nipe siku zako basi udumu mwangani, na taabu yako uingie rahani. Nafsi, nafsi, pendo na mali utwae wewe Imanueli. Nafsi, nafsi, pendo na mali utwae Imanueli. Huo ndio wimbo ambao utatuongoza katika ibada ya leo. Mungu ametupa vingi, lakini sisi tumempa nini? Ametembea nasi kwa mwaka mzima, sisi tumempatia nini basi? Anasema kama kuna kitu angalitaka kutoka kwetu, hii nafsi hii, yani maisha yako, pendo lako na mali zako ulizo nazo, tungali tamani tuseme chukua Imanueli, maana ni zako. Katika ibada hii ya leo, pamoja na kutafakari miisho ya mwaka, lakini ni sabato ambayo imeambatana na ibada ya meza ya Bwana. Na hivyo pamoja na mengi tutakayozungumza katika sabato ya leo, tutajikita zaidi katika huduma iliyoko mbele yetu, huduma ya meza ya Bwana. Na hivyo niwaalike tufungue Biblia zetu kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6, chukua Biblia yako. Yohana sura ya 6. Tunaenda kuanzia, nilitamani nianzie fungu la 41 lakini kwa sababu ya muda nitaanzia fungu la 47. Yohana sura ya 6 fungu la 47. Kama umepata, simama tusome pamoja. Kusimama inakusaidia usilale pia kwenye ibada. Simama, simama tusome pamoja. Simama tusome pamoja. Yohana 6 fungu la 7. Utatembea pamoja nami ukiwa unafuatilia kwenye Biblia yako. Na wale ambao hawajapata, simameni pia tusikilize pamoja. Karibuni tusimame tunapoenda kusoma. Yohana sura ya 6 fungu la 47 anasema, amin amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki, anajionyesha yeye hiki, ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje basi mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Asiyekula sasa sijui kama atafufuliwa. 55. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, Nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai. Ushirika na Yesu ni kukosa ulinzi wa Roho Mtakatifu. Kukosa ushirika na Yesu ni kukosa kutembea na Yesu katika maisha yako. Kukosa ushirika na Yesu ni kukosa amani na usalama maishani. Kukosa ushirika na Yesu ni kukosa heshima kwenye jamii. Maana zamani wanafunzi waliokuwa wanatembea karibu na Yesu waliheshimiwa kwenye jamii. Petro akaambiwa, nisipokutawadha huna shirika nami. Akagundua thamani ya ushirika pamoja na Yesu, ya kwamba nisipokuwa na ushirika na Yesu sitakuwa na thamani kwenye jamii. Nisipokuwa na ushirika na Yesu, hata chakula hiki na miujiza anayofanya sitanufaika nayo. Kuponywa magonjwa Yesu anayofanya sitafaidika nayo. Petro akasema, Bwana, kama kuosha miguu kuna umaana mkubwa namna hii, sitaki miguu yangu tu, anza kichwani mzee, osha na mwili wangu wote. Lugha yake rahisi ni kwamba natamani ufanye kile kinachoweza kuleta ushirika zaidi na mimi na wewe. Akasema, tawadha miguu yangu. Ni kwa nini Yesu alitawadha watu miguu? Kwa tamaduni za zamani, mtumwa ndiye aliyekuwa na jukumu la kuosha miguu watu, mtumwa kwenye nyumba. Na walipopanda kwenye kile chumba cha juu, utasoma Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 71, kwenye kile chumba cha juu wanafunzi walikuwa wanashindana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwa wanafunzi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani nafasi ya juu. Na hivyo maji yamewekwa, kila kitu kimeandaliwa, hakuna anayenyanyuka na kutawadha watu miguu, maana anayepaswa kunyanyuka ni mtumwa. Na kila mtu ndani ya moyo wake kwenye chumba cha juu anasema mimi, yani mimi. Si mnakumbuka kuna mzazi alishafanya booking kwa ajili ya wazazi watoto wake, mmoja akae mkono wa kulia na mmoja mkono wa kushoto. Booking, watu wanaangalia ni nani atakao mkubwa kwenye meza ya Bwana. Wanafunzi, sizungumzi na raia wa kawaida, nazungumza na wanafunzi. Nilitoa utangulizi wake kule mwanzo. Unajua leo nazungumza na Waadventista wa Sabato. Nazungumza na watu tuliopewa neema ya kulisikia neno la Mungu. Miongoni mwa mkutano mkubwa unaofanyika kwenye chumba cha juu, hakuna anayenyanyuka kwenda kumtawadha mwenzake mguu, maana kila mtu anaweka koti lake vizuri, ingali kuwa ni zama za leo. Kila mtu ni mtu mzito. Yamkini anaangaliwa aliye mdogo mdogo, yamkini ndio ataanza. Baada ya kimya kimya fulani kupita bila yeyote kunyanyuka, akaonekana Yesu anatoka kwenye kiti mbele, anapita kwenda kuchukua chombo cha maji. Alafu sikiliza tena. Unajua aliwaosha watu kadhaa kabla ya kufikia Petro. Na Petro changamoto yake kwenye maisha alitamani vitu unique kuliko wenzake. Yaani alitamani vitu vya tofauti zaidi kuliko wenzake. Na hivyo akaangalia jamaa anapoosha, akamzumu hivi, akamzumu kabisa, akamwangalia. Alipofika akamwambia, mzee, mimi hutaniosha miguu. Hilo mzee nimekataa. Hilo nimekataa. Akasema nifanyalo sasa huwezi kujua, utalijua baadaye. Akamwambia hata kama nitalielewa baadaye, kwa sasa mzee sielewi. Yesu akaona ni bora amwambie, nisipokuosha miguu huna shirika nami. Leo tunapoenda kuosha miguu ni ishara ya unyenyekevu wa kunyenyekeana kwenye kanisa na kwenye jamii. Kila mtu anatamani kuwa mkubwa, lakini aliye mdogo kiroho ndiye mwenye nafasi ya uzima wa milele. Karibuni kwenye huduma ya kuwa wadogo katika ibada ya leo. Nimewachanganya watu. Karibuni kwenye huduma ya kuwa wadogo kwenye ibada ya leo. Kuna mzee mmoja namuona pale nimemchanganya. Karibuni kwenye huduma ya kuwa wadogo kwenye huduma ya leo. Na aliye mdogo ndiye mwenye nafasi ya uzima wa milele. Akazungumza habari za kuumega mkate. Sitaki kuzungumza mengi hapo, maana leo tutakaa hapo na kutafakari zaidi. Lakini kwenye huduma hii, kitabu cha Luka sura 22, Luka 22 na ile fungu la 19, akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu, kitendawili kinateguliwa, unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yesu alitwaa mkate akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu. Ule mwili tuliozungumza habari zake sio kukata mwili wa Yesu vipande na kula, hapana. Tunakula mwili kama ishara. Na usipoelewa fundisho hili linaweza kukusumbua, maana baadhi ya watu wanasema Tunapokula mkate tunakula mwili halisi wa Yesu. Hapana, nyama ya mtu hailiwi, ni ishara. Usipoelewa itakusumbua. Baadhi ya mabaraza ya kanisa yanateseka leo kutengeneza limkate likubwa analoweza kushika mtu. Maana hii ni serious business. Ni swala zito hili la kula mwili. Sio mnatuletea vipande mashemasi vidogo vidogo tu mmevichorachora. Nataka kula mwili serious. Hatuli mwili, ni ishara. Au hapa kuna ajenda ya kuongeza mwili? Hata ungekuwa mwili mkubwa kiasi gani, kinachotakiwa ndani yake ni imani kuelewa maana ya ishara hii. Nimeenda mahali fulani wanabishana vikombe, wanasema hutu tu vikombe havituridhishi, maana hii divai ni kidogo. Yaani unakunywa tu hivi kameisha. Tunapendekeza mzee kuwe na sahani na kikombe cha maana tena chenye mshikio. Yaani ikifika wakati wa kula, yaani tumle Yesu pole pole. Tunywe kabisa, yaani tukinywa serious. Alafu ukizingatia nyie kanisa lenyewe ni mipango yenu hatu ni kwa robo mara moja. Sasa unakunywa kwa kitu kadogo kwa robo nzima miezi mitatu. Tunywe kitu cha kutosha kutembea nacho robo nzima miezi mitatu. Hapana, ni ishara. Amina watu wa Mungu, ni ishara, ishara ya mwili na damu ya Yesu. Nini kinachozungumzwa hapa? Bila kifo cha Yesu msalabani, maisha yetu yasingekuwa na nafasi. Kikombe kinazungumzwa fungu la 20 pale, anasema kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula alisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Damu ya Yesu inawakilishwa na kikombe leo tunapoenda kushiriki meza ya Bwana. Anayeshiriki meza ya Bwana anatengeneza ushirika pamoja na Yesu. Na Petro alifahamu madhara ya kutokuwa na ushirika. Ningependekeza kwetu leo tunapoenda kushiriki ibada hii, usirudi nyuma na kutokuandamana na Yesu tena. Karibu tushiriki pamoja. Unaweza kuwa na maswali kwenye maisha yako, lakini una wasaa mzuri wa kutafakari na kumwomba Mungu akusaidie. Usikimbie meza ya Bwana. Na kama vile ambavyo wanafunzi walizungumza kwenye mioyo yao na kunungunika, ninaona baadhi ya watu wananungunika, wanasema, mchungaji, hata uhubiri vipi ukimaliza mimi mzee ninaondoka. Yaani hata unapozungumza hivyo, yaani hata ukimaliza mimi ninafanya nini? Ninamuona hata wewe nakuona kabisa. Yaani tukimaliza hapa wewe shiriki pamoja na Yesu katika meza ya leo. Mzee, ninatoa wito wa watu kushiriki kwa sababu nina imani hii meza haijawahi kupungua. Hii meza huwa inatosha. Unajua kuna watu wengine wanajifanya ni wakarimu kuliko hata walioandaa meza. Kwamba sasa mchungaji, kwa mfano tukashiriki wote, yani kwa mfano mchungaji. Sasa kwa mfano mchungaji, hapo kalikofunikwa hapo katatutosha. Nani amekwambia utakosa? Kwa sababu ni ishara. Nilishahudhuria meza moja tukakaa pale mbele. Na unajua kanuni ya hivi vitu, ukigawa unauliza, jamani tumepata wote. Na siku hiyo bahati nzuri au mbaya ilikuja kwaya kututembelea kanisani. Kwaya ilikuja na basi zima ambayo haikuwa kwenye ratiba ya meza ya Bwana. Tukagawa vikombe vikaisha. Tukamimina divai kwenye jagi ikaisha. Tukaanza kuangaliana sasa tunafanya nini? Kwa hiyo ikabidi kuanza kumimina kidogo kidogo, afu unajiuliza, niulize tumepata wote ni aje? Maana nikiuliza naona kabisa kuna watu uzuri wa hii meza haijawahi kutindika. Lazima kila mtu atapata, maana ni ishara. Hata kama ni tone ya tosha. Usikimbie meza ya Bwana siku ya leo. Napoenda kuhitimisha ibada ya leo, chakula kilichowachanganya wengi mwishowe kilieleweka. Na leo imekuwa ni kielelezo, na Yesu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yohana 13, Yohana 13 na lile fungu la 17, fungu letu la mwisho. Yohana 13 na lile fungu la 17. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Amina. Tukiyajua hayo, heri sisi tukiyatenda. Karibuni tubarikiwe katika meza hii ya leo kwa jina lake Yesu. Amen.
Umekubali mtumishi wako mchungaji aweze kuwaalika watu hawa miguuni pako.
Huenda tulidhani ni kutawadhana miguu tu, lakini kumbe kuna kutawadha mioyo yetu pia. Tunaomba sasa Yesu Kristo wa Nazareti na ushirika wa Roho wako Mtakatifu uzidi kuwa pamoja nasi na kutualika katika hii meza tushiriki kwa kicho, tukitambua ya kwamba hivi ndivyo tutakutana nawe katika meza ile ya utakatifu wa mbinguni. Tusamehe makosa yetu, tutakase na kutuumbia mioyo mipya.
Jiunge na Shilombo Mission TV.
Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.